Asubuhi na ZBC, kipindi ambacho hukujia kila siku. Jina langu naitwa Hamis Wali na kuomba tu uwe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Nataraji umeamka mzima na salama na afya njema na unaiangalia Asubuhi na ZBC. Leo hii mtazamaji, tunaye yule yule imamu mkuu wa msikiti Mushawar, Maalim Mziwanda, atazungumza. Mada yetu inaendelea ni ile ile, umuhimu wa ndoa kwa ustawi wa jamii, posa na taratibu zake. Karibu Maalim Mziwanda.
Asante. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Amka na ZBC na asubuhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi, hasa katika siku yetu ya Jumaa ambayo ndio fursa pekee mara nyingi tunatumia kwa ajili ya kuwaidhiana, lakini vile vile kukumbushana na kuambizana yale ya msingi ambayo tunahisi pendipo tukiyafanya vizuri, tukiyasimamia, basi tutapata maisha mazuri katika ulimwengu huu na vile vile maisha ya baadaye yajayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zaidi tunakumbushana mambo yetu ya dini, lakini vile vile kuelimishana, kwa kuwa hii mada ina mtiririko, na kwa wale wanaofuatilia vipindi vyetu basi walishatambua kwamba tulizungumza nini na nini katika vipindi vilivyopita. Lakini kwa leo, kama tulivyosema, hii mada ni refu, ina muendelezo, haitakuwa wasia tukazungumza kipande kipande tukakiacha au tukawa tumekatisha katisha, lakini tunaona tuendelee kuzungumza mambo yote kama alivyosema mtangazaji hapa, umuhimu wa ndoa na mustakbali wa jamii katika swala hili. Taib, ni kwamba tumezungumza mambo mengi katika vipindi vyetu vilivyopita, lakini leo nimetaka tuondokee katika kisa kuhusu mambo ya posa haya na taratibu zake, vipi watu wanatakiwa wakapose. Lakini vile vile tulishaanza kuzungumza moja mawili matatu katika hili, lakini nitazungumza kisa kidogo ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea katika wakati wake. Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, bwana huyu sahaba wa Mtume huyu alikuwa na mwanawe akiitwa Bibi Hafsa bint Umar, Mwenyezi Mungu ampe radhi mama huyu. Bibi huyu aliolewa akaachika. Kuna sababu nyingi, wengine wanasema mama alikuwa mkali kidogo huyu mama na kina nini, lakini ala kulli hali alikuwa ni binadamu na mambo ya kibinadamu yanamzunguka, lakini alipata kuolewa akaachika. Na baada ya kuachika, baba yake akaona kumuona, mwanangu unakaa na mjane ndani na kukaa ujane si wasia, basi akawa anakwenda kwa watu mbalimbali. Kwanza akamwanza Saidna Uthman radhiallahu anhu, akamwambia Uthman, hebu muoe Hafsa mwanangu, muoe Hafsa. Saidna Uthman kwa kweli akamwambia, nimekusikia lakini nitafikiria swala hili. Lakini kufikiria ile ikachukua muda, akaona Uthman pengine hamtaki, ana sababu zake labda. Lakini akaona asisite hapo Saidna Umar akamwendea Saidna Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu kwamba Abu Bakar, nataka umuoe Hafsa. Baba mtu huyu anamtafutia mwanawe mchumba kwa kuona kwamba hawa watu ni wazuri na nikitakampeleka mwanangu mikononi mwa watu hawa bila shaka atakuwa salama na hana tatizo. Abu Bakar kwa kweli hakumjibu, akakaa kimya, akamwambia nimekusikia, lakini hakumwambia kwamba nitafikiria ama vipi. Akakaa muda mrefu kimya. Kwa kweli likamhuzunisha Saidna Umar swala hili kwamba akamwambia Uthman, akamwambia Abu Bakar, lakini ikaonekana kwamba wote hawakutoa jawabu la moja kwa moja kwamba nataka ama vipi kama alivyotarajia mwenyewe. Lakini kilichojiri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia hizo habari akaenda akamchumbia yeye yule Bi Hafsa na akamuoa na akawa mkewe miongoni mwa wake zake. Mwenyezi Mungu ampiraze huyu bibi. Sasa hii ilikaa baada ya kumuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Hafsa. Sasa akaja siku moja Abu Bakar akamwambia Umar, unafikiri Umar, mimi uliponiashiria kumuoa mwanao sikuwa ninamtaka? Taban nilikuwa nina moyo huo, lakini nilishasikia Mtume alimzungumza Kwamba anataka jambo hili, kwa hivyo na mimi.